Wameshindwa, unakuta wanaweza. Sasa wewe una nini? Wewe kinakupa shida nini? Kinachokupa shida. Maana mtu, yani shida ambayo ipo, mimi nasema kwenye mambo ya imani, shida ambayo ipo ni mtu kutokuamini. Basi. Basi. Yaani kwamba hiki anaweza, hiki hawezi. Hiki anaweza, hiki hawezi. Mimi naambia vitu vyote tunahitaji, na maana sisi kama walokole kufanya kwa imani. Hatuhitaji na maana kubahatisha bahatisha kuona kama Tunahitaji na maana kufanya kwa imani. Yaani kwanza utangulie kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Jana wangapi walimuona mgonjwa aliyekuwa pale? Walimuona pale. Maana alitoka hapa, alicheza hapo, mimi nilikuwa kule, alicheza hapo, alicheza hapo, alafu akapandisha pale, alafu akapiga nani, akapiga sarakasi pale. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wakaja kuniita kwamba kuna mgonjwa. Sawa. Nikaondoka nikatoka hapo. Nikaenda pale. Nilivyoangalia, akasema rudiki kwenye ibada. Nikarudi kwenye ibada. Bwana Yesu asifiwe. Yaani usifanye tu kitu kwa kubahatisha. Angalia kwamba ina maana ni sahihi nifanye au nani. Sio vibaya kumwombea mgonjwa, lakini angalia ndani kwamba kumesema fanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usianze kudadisi kwamba, lakini angalia rohoni kwamba ina maana tayari fanya au hapana. Usilazimishe tu kwa sababu unafuata na wewe mkumbo kwamba Sisi mamlaka yetu ni makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukijitambua mamlaka yako wewe ni makubwa mno. Ila tu umeyaweka wewe. Yaani sawa na useme una nguvu, lakini hizo nguvu wewe huzitumii. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huzitumii hizo nguvu. Yaani ni kama sasa hazina kazi. Kwa sababu Mungu ameweka kitu, ameweka nani, alafu huna shida, huna nani. Wakikwambia kwenye ibada,